Kwako mtazamaji wa Gift Online TV, karibu ndani ya Live Theater kwa siku ya leo. Nadhani umeona mazingira pia yamebadilika. Unataka kufahamu niko wapi, moja kwa moja tuweza kufahamu niko wapi kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pale tu pindi zinapojitokeza. Dada, nikupe heshima yako.
Marhaba, jambo mdogo wangu.
Si jambo, niko poa kabisa. Nashukuru kwa kunikaribisha hapa. Pengine ningeweza kufahamu jina lako ni nani?
Mimi najulikana kwa jina la Nati Beauty, napatikana Bomang'ombe, jengo la Steve Communication.
Ndio. Sawa. Tukiweza kufahamu huduma kiujumla ina jina gani?
Ya jina la biashara yangu najulikana kwa Nati Beauty, ndio jina la biashara.
Ndio. Sawa. Mnajishughulisha na nini, pengine bidhaa gani na gani ambazo zinapatikana?
Hapa tunajishughulisha na masuala yote ya ngozi, yaani tunajishughulisha na masuala ya urembo kwa ujumla, urembo na utanashati.
Ndio. Ndio.
Ya, tukianza na tuna aina mbalimbali za lotion, tuna aina mbalimbali za perfume, face cream, body wash, shampoo na vinginevyo.
Ndio. Sawa, pengine tunaweza kufahamu kuna baadhi ya vipodozi ambavyo sio vizuri, yani original na fake. Mzigo unapokuja kwako unawezaje kufahamu kwamba hichi ni original na hichi ni fake?
Ya, kwa sababu mimi ni mzoefu wa muda mrefu na nimekuwa kwenye hii field kwa muda mrefu sana, na supplier anayeni supply vipodozi ni mtu ambaye naamini ya kwamba hawezi kunipa ambacho kitu ni feki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Pengine unafahamuje ngozi na tatizo hili na hili?
Ya, kuhusiana na masuala ya kufahamu ngozi, nina kifaa maalum kabisa.
Ndio.
Nina kifaa maalum kabisa kwa sababu ya upimaji wa ngozi.
Ndio.
Kabla sijakupa kipodozi cha aina yoyote, lazima nikupime kwanza, nijue aina yako ya ngozi ni aina gani ulionayo na ni kipodozi gani kitakufaa kulingana na aina ya ngozi. Hatutibu mtu kwa kubahatisha.
Ndio.
Ndio.
Hamna labda mtu ambaye aliweza kupata changamoto ya ngozi alipimwa, lakini akaenda kutumia vipodozi na hatimaye kurudi katika duka lako kusema kwamba ngozi haijatibika?
Hapana, sijawahi kuexperience hicho kitu kabisa, kwa sababu nina uhakika na products zangu na huduma ninayotoa hapa kwangu ni ya kiwango cha juu sana.
Ndio. Ni changamoto gani pengine ambazo zinakukumba katika biashara hii ya vipodozi?
Ya, changamoto ambayo ninaipata kwa sasa hivi ni kwa sababu ya ugeni.
Ndio.
Mimi ofisi toka nifungue haina muda mrefu sana.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto moja kubwa nilionayo. Lakini nina imani kabisa kupitia Gift Online kwa matangazo ambayo wananifanyia, na imani kabisa watu wengi sana watanifahamu.
Ndio.
Na pia hata mimi mwenyewe binafsi nina aina mbalimbali ya mitandao ninayotumia. Nina WhatsApp, nina Instagram, nina TikTok.
Ndio.
Kwa hiyo na imani ya kwamba ndani ya muda mfupi hiyo changamoto itatokea, itapotea kabisa.
Sawa. Sawa, umetaja mitandao ya kijamii, pengine tungeweza kufahamu ni mtandao wa kijamii tunakupata kwa jina gani?
Ya, kwenye Instagram napatikana kwa jina la Nati_House of Beauty, TikTok Nati_House of Beauty, kwenye WhatsApp napatikana kwa 0754459443.
Ndio. Sawa. Yapi maoni yako kwa ujumla?
Ya, maoni yangu kwa ujumla, nimefurahi sana kukutana na Gift Online na imani ya kwamba ni moja katika watu watakaoweza kunipa big up na promotion kubwa huko nje ili niweze kutambulika zaidi.
Ndio. Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, nadhani umeweza kushuhudia, kwa hiyo unaweza ukafika hapa mambo yakawa mazuri zaidi. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, asante.